Mtazamaji wa TripleMedia katika zile stori zetu za umbea. Yaani ukishatuona hapa ni ujue kwamba kuna watu tunawaweka kati kwa ajili ya kuwa discuss. Hii ni Sport and Entertainment Gossip kwa ajili ya zile stori za umbea ambazo zitakuwa zimetrend. Mimi ni Mish Baby, ni follow hivyo katika Instagram yangu, lakini niko na dada wa kizungu.
Angel Vivi hapa, unapenda kuniita dada kizungu.
Dada wa kizungu, dada wa kizungu.
Okay, Angel Vivi Instagram unaweza kunipata hivyo angel_vivi, alafu ukaweka namba 2 pale mbele, kisha ukafollow utakuwa umetisha sana.
Subscribe channel yetu kwa umbea ambao utakuwa umedamshi na update mbalimbali. Tuko hapa kwa ajili ya kina nani hawa?
Buy and sell. Yaani bana, ukitaka vitu used kuuza ama kununua unaweza ukacheck nao hapa Afrika, wapoa sana. Chukua hizo namba ambazo zinapita hapo kwenye screen yako, lakini pia kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter wanapatikana vile vile. So unaweza ukafanya kwa cheki, au sio?
Yes, lakini nimekuwa napata maswali mengi kuhusiana na bidhaa zangu ambazo ziko ndani zina damshi.
Yeah.
Na gari langu lile ambalo lina damshi.
Yeah.
Msiniulize sana, leo nimeamua kutoa hii siri ili niwaambie kwamba Sell and Buy wapo kwa ajili yako. Hata kama una vitu ambavyo ni used umevichoka, usimgaie mtu.
Yeah. Lakini viko kwenye hali nzuri.
Yeah, usituletee vitu ambavyo havifai. Yaani hata godoro unaleta godoro limejaa chawa, mende, kunguni, no.
Kiatu kimelika soli kwa sio.
Of course. So tuendelee katika umbea ambao leo tumekuandalia.
Okay.
Bwana, Fiesta jana imeweza kufanyika kule Mwanza, lakini sasa cha ajabu kuna watu wanautani na Mungu. Kuna watu wanamchokoza Mungu.
Why?
Unajua yule malaika wake hayuko mbali.
Nani?
Israeli.
Sasa nani?
Ommy Dimpoz alichokifanya
Kafanya nini?
katika show yake bwana ya Fiesta, ameweza kuingia na wheelchair na akaanza kuimba. Imagine kwamba huyu mtu ametoka kwenye matatizo. Je, yani kama Mungu akikasirika tena kwa mara ya pili, akarudisha yale ya nyuma ambayo amerudisha.
Lakini una uhakika kwamba hana tatizo lolote linalomfanya pande stejini na wheelchair?
Hana tatizo lolote kwa sababu alikuwa anaimba vizuri tu, na angekuwa na tatizo sisi wa Mbeya tungejua.
Lakini miguu ndio inayoimba kwani?
No, why aingie vile wakati ametoka kwenye matatizo?
Labda miguu inamuuma, you never know.
Kuna vitu vya kufanya ubunifu, lakini pale sijamshauri, yani sioni kile kitu ambacho amekifanya.
Hapana. Tena umeongea pointi nzuri sana. Unasema kuna vitu vya kufanya ubunifu.
Pointi ipi? No, sio ubunifu wa namna ile.
Hata hivi sasa wewe unamshangaa Ommy Dimpoz, umemwona Harmorapa alichokifanya?
Yaani si Harmorapa alichokifanya hadi tunamzoea ni mzee wa kike.
Harmorapa kaingia na kitanda kile cha wagonjwa kile kinaitwa nini, machela. Kaingia na sasa kwa mwenye wheelchair.
Afadhali ya yule. Hivi wewe ngoja sasa nikwambie. Tumzungumzie tu Ommy Dimpoz. Before ya hapo ametoka kwenye matatizo. Umeona?
Yeah.
Sasa ni kama Mungu akamuonea huruma, akamweka katika hali nzuri ya usalama. Leo anakuja kufanya vitu kama namna sikufuru hizo, yaani cha kufanya kwamba Mungu kama alimpendelea kumweka hai amrudishie tena.
Hapana. Hapana. No. Hapana, ule ni ubunifu wake. Kila siku tunapanda stage ile na mavibe na nini. Sasa yeye kaamua ateke hisia za mashabiki wake kwa kupanda na wheelchair na amekuwa unique.
Sawa. Wakati unaendelea kuteka hisia za mashabiki wako, na Mungu naye anaendelea kuteka hisia za kwako wewe na kile ambacho unakitaka. Mtazamaji wa TripleMedia, dondosha comment yako kuhusiana na Ommy Dimpoz alichokifanya kuingia na wheelchair katika show yake ya Fiesta.
Lakini sidhani kama hilo ni tatizo, ni wewe tu una tatizo naye labda, maybe we don't know.
Msishangae sana, msishangae. Dada Kizungu si mnamjuaga habari zake?
Bwana wewe unachotaka kufanya ni kusubscribe, like, share, comment, alafu bonyeza alama ya kengele, utakuwa umetisha sana. Lakini bila kusahau tuko hapa kwa udhamini wa Sell and Buy ambao wanakusababisha wewe kupata vitu used ambavyo viko kwenye hali nzuri. Okay, let's go. Story nyingine.
Tuendelee katika story nyingine bwana. Kuna watu wameonekana kuwa na, yani wanaiba midondoko ya mtu fulani hivi. Tunamzungumzia nani?
Ozo.
Whozu.
Kwa mtazamo wako lakini.
No, sio kwa mtazamo.
Huu ni mtazamo wako lakini. Ndio tuseme tu kwa si mtazamo wako.
Tuendelee.
Okay.
Msanii Whozu bwana ametoa nyimbo yake mpya ambayo inaitwa Yorote. Lakini sasa kinachotushangaza, nyimbo zake nyingi tu Whozu ambazo amezitoa, ameonekana kuondoka na miondoko ya Diamond Platnumz, hata style ya uchezaji, mavazi.
Yeah.
Why wasanii mnakuwa hambuni vitu vyenu?
Kinachonishangaza kila unachokizungumza sijajua kwa nini mimi nakuwa na negative.
Yaani hata mimi mwenyewe ndo sielewi hapo.
Nashindwa kuelewa.
Yaani sielewi.
Lakini anyway, hizi nguo bwana ambazo wasanii wanavaa zinatoka madukani na maduka wanachukua China. Umeona? Kwa hiyo Diamond akivaa nguo kali, Whozu akaipenda na yeye akachukua akavaa kwa ajili ya mishe zake, unakuwa na tatizo gani hapo?
Hivi tunasema wasanii wewe wabunifu, unatengeneza wimbo wako, unatakiwa uwe different na mtu mwingine. Hasa nguo amevaa huyu, amevaa huyu, nini kama sare ya wagonjwa?
Kwani hiyo nguo aliyovaa Whozu na Diamond ulimwona amevaa hiyo hiyo?
Of course aliivaa hiyo hiyo nguo, na katika wimbo wake wa Doko ile nguo ambazo amezivaa ni Rayvanny na Diamond walizivaa katika wimbo wa Tetema.
Hiyo hiyo kabisa.
Why mnatufanyia hivi?
Lakini you never know, kwa sababu wale unajua wanavalishwa na Designer eh? Sasa kama walimtumia designer ambaye na yeye hakujua kama Diamond alivaa na yeye akawavalisha, tatizo liko kwa nani?
Huo ni uvivu wa kufikiria design mpya ya mavazi. Tuendelee.
Kwa tatizo la Whozu ama la designer?
Tuendelee, tuendelee.
Tatizo la Whozu ama la designer?
Tunaendelea.
Umeshashindwa. Okay, keep going.
Yaani huyu dada kizungu jamani ananitia shida mimi.
Keep going, tuendelee.
Yaani ananitia shida hapa.
Mimi sikutii shida.
So tunaendelea na kitu kingine bwana ambacho kimetokea.
Kitu gani hiko tena?
Tunamzungumzia Baba Diamond.
Kafanya nini mzee wa dudu la yuyu?
Baba Dangote, mzee wa dudu la yuyu.
La yuyu.
Okay, mzee huyu bwana amerudi kwenye game na amesema kwamba kwa sasa hivi yupo na management, anatarajia kufanya kazi na management yake haihusiani na WCB.
Yeah. Yeah.
Huyu mzee jamani, mbona kama age ime
Okay. Juzi kati nimeona ameposti clip.
yeah.
Ni Amber Ruty ndo alikuwa ameposti ile clip akiwa WhatsApp nimeiona akiwa anacheza cheza naye mzee wa dudu la yuyu, nikasema hapa asije akapigwa mtu dudu la yuyu.
Of course.
Lakini shukrani sana kwako mzee wa dudu la yuyu, uko vizuri sana kwenye kuimba, uko vizuri sana kwenye kuperform na nini. Mimi namkubali sana, unajua huyu mzee.
Ah, wewe unamkubali hivi? Yaani mimi ninachokiwaza.
Ya Diamond mwenyewe amerithi kutoka pale. Ndio. Unafikiri bila mzee Diamond angekuwa amefika pale alipo?
Sasa angemchukua kampeleka kwenye management yake huko WCB.
Sasa huwezi jua mipango kwa sababu pale ile management ni kubwa na ina viongozi wengi, you never know. Kwa hiyo naye ameamua angalie upande mwingine.
Sijajua hapa kuna, lakini huenda labda mzee ndo yani ndio huko na
Pengine uwezo wake ni mkubwa zaidi labda.
kuliko Diamond.
Sasa kumbe cha ajabu kitu gani?
Jamani. Mbona maajabu ya mwaka haya?
Maajabu umeonayo kwa kweli. Mimi naona ni kitu cha kawaida na huenda akawa na uwezo mkubwa labda ndio maana unazidi WCB, yani si unajua?
Jamani, mzee wa dudu la yuyu. Dada Kizungu anamuona Baba Dangote kwenye future zake.
Yaani mimi namuona mbali sana kuliko wewe unavyofikiria.
Ushapata dudu la yuyu.
Awe, hebu nipishe.
Jamani, subscribe channel yetu kwa umbea ambao una damshi.
Kwa hiyo amefanya nini? Tukisha subscribe sasa tunafanyaje?
Kwa hiyo sasa Baba Dangote wajiandae kupata wimbo wake ama nyimbo zake nyingi, na yule bwana ni mzee wa Totos kwenye video zake bwana anapenda Totos.
Yeah. Sana. Maanake huo mchezo wenyewe walikuwa wanacheza na Amber Ruty. Yaani sijui ndio ile mchezo wanaita ya Kiambaruti sijui. Maanake ni shida kwa kweli.
Umetisha.
Yuko vizuri.
Tuendelee bwana na kitu kingine, lakini mimi ni follow Instagram kama Mish Baby.
Yeah, mi pia unaweza kunipata kwa angel_vipi, then namba 2 pale mbele utakuwa umeweza kunidaka.
Tunahamia kwa Nay wa Mitego. Bwana amefunguka na kuwananga wasanii wenzie, ma video queen ya kutembea na mabango sasa hivi ni fashion.
Yeah.
Mimi mwenyewe mabango yangu nimeacha nje. Of course. Ni fashion.
Si aseme tu ana hela. Aseme tu ana hela ya kutumia bounce.
Alafu sasa alichokisema ni hivi kwamba alichokisema wasanii hawana hela, alafu wanamiliki mabodyguard na mavideo queen wanadanga, alafu wanamiliki mabodyguard.
Yeah.
So mnashusha hadhi ya mabodyguard.
Huyu naye anachokitafuta atakipata. Inamaanisha mama video queen wanadanga au mimi sijaelewa?
Yaani ni Nay amesema kwamba wanadanga kwa ajili ya kuwalipa au mabodyguard.
Mabodyguard.
Yes.
Yeye anachotaka kukisema ni kwamba tu hana hela ya kuwalipa mabodyguard, lakini asianze kusingizia oh mabodyguard fashion sijui nini. Kama ni fashion na yeye aweke basi tuone.
Yaani katika upeo tu wa kawaida. Yaani mtu mabodyguard anatembea nao kama sifa.
Officially naye pia juzi kati hapa ameonekana na mabodyguard.
Hata mimi mwenyewe ninao mabodyguard.
Wewe hongera, lakini kwanza nikuulize bodyguard wa kitu gani? Una mamilioni mangapi unatembea nayo mfukoni? Lakini officially anayo sababu ya kutembea na mabodyguard.
Sababu ipi?
Officially ni star, officially ana pesa bwana, ana ndinga.
Sasa hao wadada ambao wanadanga wanatembea na mabodyguard.
Ndio kina nani labda uniambie?
Hapo sasa ni mtihani.
Maana officially tunamjua alikuwa video vixen, sasa hivi amekuwa mwana music.
Huo ni mtihani. Hebu tuongee kwa kawaida ambacho kitu ambacho tumekizoea, mtu labda bodyguard wawili wa kulia na kushoto.
Yeah. Yeah.
Sasa wewe mtaa mzima unaenda kuwazoa wale mabodyguard. Unawalipa nini?
Niulize kwa mfano mtu kama Diamond. Diamond ana haki ya kufanya kile ambacho anakifanya. Harmonize ana haki ya kufanya anachokifanya kwa sababu huwezi jua pale anapotembea anatembea na vitu gani. Umeone? Ana bonge moja la simu, ana mavitu ya gharama, micheni yake mwenyewe anovaa tu juu ya bei gani. Sasa mtu akumdandie.
Ina maana yani wakiendaga huko kudanga huko wanaingia nao mabodyguard.
Wakina nani wanaodanga?
Hao wasanii.
Nani? Maana mimi namzungumzia Diamond hapo.
Mimi nimesema wasanii wakiingia huko wanaingiaga nao.
Mimi sijui anayedanga, wewe unamjua nani anayedanga anatembea na mabodyguard?
Wasanii wanapoingia kwenda kudanga.
Mention sasa. Mention nani?
Si wasanii kama yule dada aliyeongwa gari.
Kwa mfano umemwona na bodyguard wapi?
Mabodyguard wanao siku hizi watu ni fashion kutembea nao.
Unachokitafuta ukipata as soon as possible.
Okay, tuendelee na kitu kingine bwana. Wolper amefunguka na kusema kwamba wasanii ambao wana umri zaidi ya miaka 30.
Yeah. Umefanya nini?
Kwenda kwenye interview kufunguka habari ya mahusiano, yani kama ni ushamba.
Yeye ndo anavyosema.
Ila mimi naona kama amemdirect ya mahali kuna kulia pale, sijui mimi kama na mtoto sijui na nini.
Mimi narudi pale pale karibiana kwa Nei, na karibiana kwa Nei. Ukiona mtu anakipinga maana kikataa kitu ujue uwezo wa kukifanya hana. Sasa unakuta mtu amepanga madanga manne, madanga matano, unafikiri atamtambulisha yupi amwache yupi?
Sasa si wako lazima watambulishe ili wajuane.
Alafu kinachofuata hapo unajua nini?
Kinachofuata yani ulichokitaka ndio utakipata.
Alafu Wolper ndio maana akajiita Upagambe. Sorry sis. Lakini ndio maana amejiita Upagambe. Ujue jana amemtishia Diva kumpiga ujue.
Of course kama mtu anazingua ni yeye mwache tu ale mbata tu.
Na ndio maana ameongea kauli hiyo kwa sababu gani? Diva ameposti picha akaandika kwamba Young Killer na Wolper wameachana.
Oh.
Unaona hiyo kitu eh? Sasa maintain, ndio maana Wolper hataki sisi tujue watu wake ni wa namna gani.
Kibenteni. Kibenteni.
Bana Wolper akadondosha bonge la comment. Unajua alichokisema? Ambia Diva, mimi unijui nje ya sanaa, nitakufuata hapo Clouds nije nikupige pige.
Aha, kumbe watu wanaishi kwa visasi.
Alafu sasa Diva alivyokuwa muoga, unajua alichokijibu?
Yeah.
Oh, mimi nipo hapa Clouds muda wote, kwa hiyo wewe ukitaka njoo.
Ugomvi una wenyewe.
Akashuka tena kwenye komenti nyingine. Oh, mimi nalindwa na sheria za waandishi wa habari.
Hata sisi tunalindwa mwenzangu hapa.
Kwa hiyo na sisi tunalindwa, msije mkaja kutuvizia kwenye kona.
Umbea na sisi tunalindwa, yaani umbea na sisi tunalindwa. Ila hiyo show akienda kupigana, si ndo marefali.
Mimi lazima nihusike.
Yaani na Triple Media umbea tutauleta.
Nahudhuria mapema. Kuna story nyingine iliyobaki?
Tuendelee na kitu ambacho tumekiandaa leo.
Yeah.
Kitu gani ambacho tumekiandaa kwa ajili ya kuwalipua?
Okay. Okay.
Dada Kizungu memory ishaanza kuwaka.
Kukata.
Yaani memory imeanza kukata.
Wolper ananichanganya sana kwa sababu ni mtu ninayempenda na ni inspire.
Tunawazungumzia wale wasanii ambao wana fake maisha yao. Maisha yao yote wameweka mtandaoni.
Instagram, yeah.
Yes. Unaongeaje hapo dada Kizungu?
Mimi naona fresh tu, kwani shida nini? Si star na lazima ujibrand au kitu gani?
Mimi hapo naona si sahihi kwa sababu mnawachanganya malaika ambao wanatoa riziki, Mwenyezi Mungu anawatuma.
How?
Una eti una magari. Sasa yule malaika akija anakupita tu kama hakuoni.
Malaika anaangalia watu wanaposti ama anaangalia roho? Malaika anaangalia roho.
Angalia sasa roho yako sina kusuta, unasema kwamba mimi nina magari na nini, kumbe huna. Kwa hiyo wale malaika wanakupita na ndio maana wanakuwa maskini. Ndio maana yule dada aligunga alisemaje, wasanii wana fake maisha.
Yeah, fake.
Ah, yeye fake. Yeye ameshaweka kabisa, yeye ni mama ntilie.
Tuna uhakika gani? Wewe unajua anapokaa.
Mama ntilie.
Unajua anapokaa.
Jamani, tawaletea kwamba ule mjengo wa shishi.
Mimi yani kwanza ni wasanii endeleeni kufake life. Hivyo hivyo mkijiweka hadharani mtaumbuka. Kabisa. Kwa sababu wewe mtu unaishi zako labda kule Mwananyamala ndani ndani, Mwanagati sijui wapi kule ndani ndani. Leo hii unatoka nje unakumbana na Uswahili kibao. Na kwani usifeke unaishi Sinza usiku ukaenda kumtafuta Mwanagati?
Alafu mimi ni mbea, wananichanganya, unajua? Mtu unaweza ukalopoka anakaa Sinza, kumbe mtu anakaa Mbagala. Anakaa Madale, yupo Tandale.
Kawaida. Yaani mchana wote unaenda kushinda Sinza, alafu kishafika mida saa moja moja ile kigizagiza kile unachukua nikabu yako unatia kwenye daladala Mbagala.
Ya shida gani uje ukanyuke miguu huko kwenye magari kugombania?
Si unajibrandi. Hapo ni kujibrandi. Umeona? Sasa waishi kiboya boya uone kama hawajakushusha.
Na nishajua, na ndio maana tunamna ukiwaomba interview, oh, sipo hapa, nipo Kenya, sijui na nini. Wanatuzungusha, yaani wanatuzungusha tu kwenye interview. Jamani, tunataka interview tuone maisha yenu mnayoishi.
Hawataki tujue wanapokaa.
Hawataki. Yaani hawataki. Mtu anakuta anakaa huko karibia na Shimoni, eti huko Kariakoo Shimoni.
Ni kawaida, kawaida, kawaida.
Tandale kwa ndani ndani, yani nyumba choo hapa, nyumba mganga.
Kawaida. Mimi sioni tatizo.
Jamani mnatuchanganya.
Mimi sioni tatizo la aina yoyote. Bwana, unachotaka kufanya?
Mimi namjuaga huyu dada Kizungu aking'ang'aniaga kitu ameng'ang'ania.
Msimsikilize. Huyu msimsikilize kabisa, huyu anakuwa na muongo muongo.
Yeye mwenyewe hapa alipo ana fake maisha.
Mnajua watu wa Buza ni walivyokuwa waongo. Kwa hiyo unachotaka kufanya wewe subscribe, like, share, comment, alafu bonyeza alama ya kengele utakometisha sana. Mimi ni follow Instagram kama angel_vivi, alafu namba 2 pale mbele utakuwa umeweza kutisha. Bila kusahau tunadhaminiwa na kina nani?
Selling by hawa ni wanahusika na ni magwiji na ni mabingwa wa kuuza na kununua bidhaa ambazo ni used. Una mjengo mkali lakini ndani furnitures damshi, achana nazo zisikuumize akili.
Okay. Yeah.
Selling by ni jibu lako.
Mimi nishajipatia za kwangu.
Lakini pia kama hivyo vitu hauna au unavyo lakini umechoka kuvitumia, usimpe jirani akavinanga ukaijutia hela yako.
Yeah. Umeona?
Selling by wanavichukua, lakini hatutaki venye kunguni, mende, viroboto chawa baki navyo.
Alafu kuna mtu jana ameniuliza yule shoga yako unayetangaza naye Instagram anaitwa gaje? Sasa sijui anadili gani na wewe. Mpe tu contact zako.
Na DM Luksa.
Oh my goodness. Okay.
Ami DM Luksa.
Okay, keep going.
Naitwa Mish Baby, napatikana hivyo Instagram yangu. Umbea ulete wa baba mkwe, wa mama mkwe, mmeo, sijui danga lako, we ulete tu, tutaufumua.
Okay, till next time. Bye bye.